Michezo ya kimataifa leo tunaangazia juu ya usajili ambapo tunaanza katika klabu ya Real Madrid ambayo leo imetupilia mbali ofa ya Chelsea juu ya uhamisho wa mkopo kwa mchezaji wao James Rodriguez, huku mabingwa hao wa Ulaya wakitaka uhamisho wa kudumu wa pauni milioni 60 kwa nyota huyo wa kimataifa wa Colombia. Vyombo mbalimbali vya Uingereza vimekuwa vikieleza kwamba mchezaji huyo huenda akajiunga na Real Madrid kwa mkopo, lakini mabingwa hao wa Ulaya wamesema itakuwa ndoto kwa nyoka huyo kutua katika klabu ya Chelsea. Kiungo James aling'ara zaidi wakati wa kocha wa sasa wa timu ya Bayern Munich kutokana na kupewa nafasi kubwa ya kucheza, lakini tangu ujio wa kocha mpya Zinedine Zidane, nyota huyo amekuwa hana nafasi tena. Kwingineko, klabu ya Valencia ina mpango wa kuziba pengo la Shkodran Mustafi kwa kusajili beki wa kimataifa wa Argentina Ezequiel Garay, kwa mujibu wa taarifa kutoka Hispania na Urusi. Taarifa kutoka Super Deporte zimearifu kwamba mkurugenzi wa klabu hiyo Kim Koh amesema Garay anakuja kwenye kundi la mashabiki wa Valencia ambao walimuuliza kuhusu usajili mpya baada ya kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Eibar siku ya Jumamosi. Wakati huo huo, taarifa kutoka Urusi zimedai kwamba Garay tayari ameshacheza mechi yake ya mwisho na klabu ya Zenit St Petersburg. Klabu ya Southampton imethibitisha usajili wa winga kutoka klabu ya Lille Sofiane Boufal kwa ada ya uhamisho ambayo ni rekodi ya klabu hiyo ya pauni milioni 16, na Saints wamekubali kulipa ada hiyo wiki iliyopita, ambayo imeipiku ile ada iliyolipwa na klabu hiyo kwenye usajili wa mshambuliaji Daniel Osvaldo Oktoba 2013. Boufal alifaulu vipimo vya afya siku ya Jumatatu baada ya kusaini mkataba wa miaka 5, na Boufal sasa mwenye umri wa miaka 22 amesema yeye yuko tayari kucheza St Mary's mbele ya mashabiki wanaoipenda timu yao kwa kuwa klabu ya nayo ilionyesha nia kubwa ya kumsajili, akisema atawalipa mashabiki wake kwa kuonyesha kiwango kizuri uwanjani.